Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Leo tuko katika aya nambari 19 ya Suratul Mulk, aya ambayo inasomeka baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Tafsiri yake ya neno kwa neno ni kwamba hivi hawaoni kuwaangalia ndege juu yao vile wakiruka, safatin wa yaqbidn, wanakunjua mbawa zao na wanafunga mbawa zao wakiwa bado wanaruka angani. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuia wale kule juu isipokuwa mwingi wa rehema ndiye anayewazuia. Wabakie angani, watie mbwembwe, waende, wapinde, wazunguke wakiwa angani. Ma yumsikuhunna, hakuna anayewazuia ndege angani wakiruka, illa arrahman, isipokuwa mwingi wa rehema ndiye anayewazuia. Innahu bikulli shay'in basir, hakika Allah anaona kila kitu. Aya hii fupi sana kwa kuisoma ndio imekwisha hapo, lakini ni katika aya ambazo Allah kaweka mafunzo ya kisayansi watu waone uwezo wa muumbaji wa ulimwengu huu. Kwa ujumla inaingia katika zile aya zinazoashiria taaluma kubwa alionayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwa taaluma hiyo watu wenye akili huwa wanaweza kumjua muumbaji na wakamheshimu, kama alivyosema Allah katika aya nyingine, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwa hakika wanaomuogopa Allah katika waja wake ni watu wenye elimu. Watu wenye elimu kwa kupitia elimu zao ndo wanaweza wakamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Hakika katika kuzingatia mbingu jinsi zilivyoumbwa na ukizingatia vitu mbalimbali vilivyowekwa mbinguni na ukizingatia ardhi jinsi ilivyoumbwa na vitu mbalimbali vilivyowekwa ardhini Na ukazingatia mwenendo wa zama kwa mtindo wa kubadilishana usiku na mchana, na yote yaliyoelezewa huko mwisho. Imemalizia kwa kusema muna alama nyingi kwa watu wenye akili, watu wenye kufikiri. Pia katika sura ya 3 kuna aya inasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na vilivyomo mbinguni na kuumbwa kwa ardhi na vilivyomo ardhini na kutofautiana usiku na mchana, watu wakahesabu hiyo siku moja, hiyo wiki moja, sasa mwezi mmoja, tuna mwaka mmoja, kwa kupitia usiku na mchana. Wallahi, ukizingatia vitu hivi tu muna alama nyingi za kumtambua Muumbaji, lakini alama hizi huwa zinaonekana na watu wenye akili zilizo salama. Mpaka hapa pia huwa tunaweza tukapata swala, watu wenye akili ndo akina nani? Ni wazungu wa Ulaya ya Magharibi au timu ya watu waliotawala dunia kifikra, wanasayansi, wataalamu wa mambo mbalimbali, wasomi wa dunia? Wasomi wa dunia ndo walomiliki dunia, ndio walioipamba dunia, lakini wanakuwa wote wanaambiwa hawana akili. Aya zinatuambia alama hizi huwa zina faida kwa wenye akili. Hawa wote Allah anawaita hawana akili. Baadhi yetu sisi tunao mtazamo finyu na imani haba, sisi Waislamu huwa tunaiona Qur'ani kama haisemi kweli, kama Qur'ani inawadhalilisha watu. Hupatikana watu kati yetu wakasema hivi, Mwenyezi Mungu ana maana gani kusema makafiri hawana akili? Na makafiri ndo wanaotengeneza ulimwengu, wakajenga majengo, wakatengeneza vyombo, wakatutengenezea viwanda na mambo mengi ya kimaendeleo. Sie tunaofuata hiyo Qur'ani, sie Waislamu tumefanya lipi? Yani maneno hayo badala ya kuwa yasemwe na makafiri, yanasemwa na Waislamu wenyewe, kwamba Waislamu wanajisikia hasa kwa sababu ya kule kuwa Waislamu ndo maana wamepitwa nyuma sana kimaendeleo. Hawana thamani hapa duniani kwa sababu dini yao inawabana, dini yao haiwapi uhuru. Wakawa kama wale ambao wanajitahidi na jitihada yao ikaweza kuleta faida duniani. Kwa hiyo na wao Waislamu wa leo huwa wanaingia kwenye kundi lile lile la watu wasio na akili, wanabaki bado hawajaelewa, na kwa sababu ya kutokuelewa wakajikuta wanafanya mambo ya kiwenda wazimu. Lakini Allah akasema katika kuzingatia vitu hivi zimo alama kwa watu wenye akili, watu wenye akili, ulul albab, wenye akili. Albab ni plural ya neno lubun. Lubun ni sehemu muhimu sana yenye kazi kubwa sana ndani ya ubongo wa kila mtu. Hii ndiyo inayo digest vitu vyote vinavyopita katika brain. Hiyo kwa kushirikiana na moyo ndo mtu huonekana mtu kwenye maamuzi yake. Lubun. Akitumia mtu vizuri sehemu hiyo, basi atakuwa ni mtu katika watu. Lakini sehemu hii ikawa haikutumiwa vizuri, anakuwa huyu mtu kama mnyama, au mnyama ana thamani zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo wenye akili na wanaozitumia vizuri akili zao kwa kupitia maumbile ya ulimwengu wanapata alama nyingi za kumtambua muumbaji wao, na wakawa ni wenye heshima, adabu na taa. Dini yetu imetoa yenyewe ruksa, tena imesisitiza sana watu wasome. Amri ya kwanza kabisa aliyopewa mtume wetu ilikuwa inamtaka asome, pamoja na kwamba amepewa amri hii katika hali ya kuwa yeye hajui kusoma na kuandika, lakini kwanza kaambiwa asome. Halafu dini yetu inakubali hoja, tofauti na dini nyingine unaambiwa usihoji kitu, wewe fuata tu unavyoagizwa na wakubwa wako.
Uislamu unataka hoja, kwa sababu Uislamu ni dini inayokubaliana na maumbile. Basi yenyewe dini ya Uislamu imewaagiza watu wafanye utafiti. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwani hawa watu hawaangalii mbingu juu yao? Kaifa banainaha, waiangalie, si kuiangalia kwa macho, lakini waiangalie uangaliaji wa kufanya tathmini, wafanye research, wa observe vilivyomo humo, wafanye experiments. Jawabu watakazopata, result ya uchunguzi wao itawapa knowledge zaidi. Kwa hiyo Allah akatoa ruksa kabisa kufanya research. Neno nadhar katika Qur'ani si kuangalia kwa macho, lakini linatumika kuangalia kwa ajili ya kuweka katika akili yako fikra zaidi, ili upate faida ya kufikiri undani kabisa, kitaalamu kabisa, kile chakula chenyewe kinavyopatikana. Na ndio maana kwa sababu palikuwa panatakiwa elimu, achunguze kielimu, Allah ndo akaweka vile vigawanyo, kavigawa vile vyakula katika categories tofauti. Kitaalamu mle mna siri kubwa sana katika ule mgawanyiko, ingawaje kaanza na jina moja ila taamihi, halafu akaanza faambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Migawanyiko ya aina ya vyakula na kila kimoja na umuhimu wake na maana yake na jinsi kinavyomfaa mwanadamu. Kaumbwa kwa dongo, lakini kuna vitu vingi, virutubisho vingi vinahitajika ndani ya mwili, kwa sababu kwenye mwili kuna components tofauti, zina tabia tofauti, zinahitaji ili ziwe hai na zinafanya kazi virutubisho tofauti tofauti. Vyakula vyote hivi vinahitajika kumfanya mwanadamu awe hai, mzima, mwenye afya. Kwa hiyo utapofanya huo uchunguzi, ndo maana walofanya uchunguzi wakakwambia kunahitajika carbohydrate, kunahitajika vitamins, vitamins za aina ngapi zinahitajika na mambo gani yanahitajika ndani ya mwili mpaka mtu awe hai na mzima. Sasa wanaofanya hivyo bado wanategemea namna gani wanavyotumia lubu, akili. Haya mambo watu wanayo, research wamefanya na wanafanya research nyingine mpaka za taaluma za sayansi, lakini wakakwambia Mungu hakuna. Bado hawajawa na akili, kwa sababu kauli au amri au agizo alilopewa mtume la kusoma, agizo lile limekuja wakati dunia imejaa wasomi, wasomi wa kila fani, lakini wote walikuwa wameshaharibikwa na akili, hawana maana. Ndio maana Allah akaleta mtume wake awaelimishe watu upya. Walladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyin, ameteua kwa watu wasio na kisomo rasula, kapeleka mtume. Kwa hiyo watu wenyewe hawana asili ya kisomo na wamepelekewa mtume ambaye hana kisomo chochote. Yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu ameagizwa awasomee watu wajinga aya za Allah. Wayuzakihim, awatakase kutokana na machafu ya tabia na machafu ya matendo. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume huyu ametumwa awaelimishe watu wake kitabu na mwenendo mzuri wa maisha yao. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wamepelekewa mjumbe mtaalamu awafundishe, hali ya kuwa kabla ya kupelekewa mjumbe huyu walikuwa wanaishi katika upotevu wa wazi, wanaishi kwenye upotevu, lakini katika wao walikuwa kuna watu wataalamu wazuri wa masala ya ufundi, wana wataalamu wazuri wa mambo ya utawala, wana wataalamu wazuri wa mambo ya biashara, wana wataalamu wa kila fani. Na dunia ukitoa pale alipopelekwa mtume ilikuwa ina maendeleo makubwa ya wakati ule ya sayansi. Watu walikuwa wanayo sayansi tangu huko nyuma, lakini kwa wakati wao ndo ilikuwa inatosheleza. Alichoagizwa mtume kaambiwa, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma.
Lakini ukisoma usome kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hawa wote wasomi waliokuwepo wanasoma, lakini wanasoma bado wakabaki wako ujingani, hawajui maana ya kusoma wala hawapati faida ya kisomo chao. Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwani hawa watu kinachowashinda mpaka leo kumtambua Mola wao kipi? Hawaangalii basi angalau zile mbingu juu yao? Uangaliaji lakini nadharu tafakkurin wa ihtibari, wafanye uchunguzi wa kitaalamu, uangaliaji utakaowapelekea kukuza fikra zao na kuzingatia hicho watakachokiangalia. Elimu hapo inahitajika. Waangalie nini mbinguni? Waangalie vitu hivi, kaifa banainaha, vipi mbingu tulivyoijenga. Afalam yanzuru fawqahum, hawaangalii watu juu huko juu yao. Waangalie nini? Ila samai, waangalie mbingu. Kipi wajifunze? Wajifunze kaifia, namna, method, mtindo uliotumika, utaalamu uliotumika kuifanya mbingu ibakie juu na isianguke. Hebu wachunguze wenyewe, wajifunze, wasome. Kaifa banainaha, mbingu tumeijengaje mpaka ikathubutu kukaa juu tu, iko kule kule, haiji chini. Wazayyanaha, yani wa kaifa zayyanaha, pia wastadi wajue ile mbingu tumeipamba pamba kwa namna gani ikawa inapendeza kwa waangaliaji wa kule juu, sky watchers. Tena wajifunze jambo jingine, wama laha min furuj, tangu imeumbwa mbingu kule juu iko nzuri safi mpaka leo haijafanya hata ufa, haijapasuka. Vingapi vinatengenezwa na wanadamu kwa viwango vya juu kabisa vya ubora, lakini kadiri vinavyotiwa katika matumizi na vikapitiwa na zama, vinachakaa, vinakonga na vinakufa kabisa. Kwa sababu dunia kanuni yake hapana kitu cha kudumu milele. Lakini tangu imejengwa mbingu mpaka hii leo, kama alivyoiona wa kwanza kati yetu, ndivyo ilivyo leo inavyoonekana na watu wa zama hizi. Haina ufa, haina mpasuko, haijapauka rangi, haijavimba pahala, wala haijaonyesha tofauti yoyote. Sasa wajifunze imejengwaje mpaka ikawa imara namna hii, bado iko vile vile. Na halafu wajifunze wazayyanaha wa kaifa zayyanaha, waangalie namna gani tumeipamba mbingu mpaka ikawa inavutia. Haiko tuputupu tu hivi rangi ya buluu, lakini ina mapambo wakati wa usiku ukiangalia, kama kwenye hii Suratul Mulki ilivyozungumzwa, walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na nyinyi kwa pambo la mataa, yani nyota. Au kwenye aya nyingine Suratu Safati, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, kwa hakika tumeipamba mbingu ya kwanza iliyo karibu nanyi kwa pambo la nyota. Kwa hiyo na hapa anaagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wanaotaka kujua ulimwengu kama una mwenyewe, na huyu mwenyewe sio kwamba baada ya kuumba akakimbia, bado yupo anausimamia ili uende kama unavyoenda, kusitokee kasoro. Waangalie vitu vya mbinguni na waangalie vitu vya ardhini. Kaifa banainaha, wajifunze kwa kuangalia kwao vipi tumeijenga mbingu. Wazayyanaha, na vipi tumeipamba mbingu. Wama laha min furujin, na tangu imeumbwa mpaka leo haina hata ufa mmoja. Wal ardha madadnaha, na ardhi nayo tumeitandaza, ina eneo la kutosha. Wa alqaina fiha rawasiya, na juu yake tukaweka milima mikubwa mikubwa. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, tukaotesha juu ya ardhi kila namna ya mazao.
Miti midogo midogo ya mimea, miti mikubwa mikubwa yenye maisha marefu, yote kwa maslahi ya watu. Sasa baina ya mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini, kuna na kazi nyingine kaweka baina ya mbingu na ardhi. Hiyo hapa ndo kaweka kama somo kwenye aya ya 19 ya Suratul Mulk. Tulitoa mfano katika darasa iliyopita kwamba siku moja Mtume alizungumzia vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Watu wakacheka, wakamuona mjinga, kazungumza jambo leo la uongo ulio wazi. Kwa akili zao wakawa wanaona baina ya mbingu na ardhi hakuna kitu. Sasa pahala pasipo kitu pataweza kutembea kitu? Palipo patupu, hapakuandaliwa, hapana chochote. Kwa hiyo aya hii akasema afalam yanzuru, kwa aya hii ya 19 anasema awalam yarau ila tairi fawqahum, wakiwa wako chini ya ardhini watu wamekaa juu, si wanawaona ndege wanaruka? Hawawaangalii wale ndege wanapokuwa wako juu yao wanaruka. Safatin, wamezikunjua mbawa zao wakatembea kwa mbwembwe. Wayakbidhna, na wakati mwingine wanazifunga zikawaganda mwilini mwao, lakini bado wako juu angani, wanajidai katika eneo lao. Mayumsikuhunna, hakuna anayewazuia wale wabaki kule juu, illa Arrahman, isipokuwa mwingi wa rehema. Aya zimeshuka, teknolojia ya usafiri wa anga haijakuwepo. Kwa hiyo mfano uliokuwa wa karibu wa kimaumbile wa nature, wawaangalie hawa hawa ndege aliyoumba Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ndege viumbe. Lakini ulimwengu wa sasa watu wenyewe nao wanatengeneza ndege, wanazotengeneza wenyewe kwa vyuma, shaba humo ikawemo na mambo mengine ya maplastiki, mabati, wakatengeneza chuma kingi na umbo kubwa sana la chombo kikawa kinaruka angani. Bado na hiyo inachukua mfano ule ule wa ndege. Hawaangalii basi ndege juu yao inavyokunjua mbawa zake ikapita angani. Nani swala, nani anaizuia? Tugande hapo swala, nani anaizuia ndege? Wamarekani ndo walioitengeneza anga iweze kuhimili vyombo vyao kupita, au Wayunani wa dola iliyopita walioanza ustaarabu na mapinduzi ya viwanda, au umoja wa nchi za Ulaya, au wapi? Kwa mtu mwenye akili yake timamu akikuta aya kama hizi anapaswa kwanza asite, afikirie. Yani tabia ya hewa, mwanadamu unakimbia mbio nyingi sana hapa chini ya ardhini. Unaweza kukamata kitu mkononi mwako ukakirusha, ukarembea, kikaenda masafa ya mbali sana, kama jiwe linapita kwenye hewa, halina resistance unayoiona wewe, mpaka litakapopungua nguvu likaanguka chini. Lakini hewa hii hii ambayo wewe unapunga mkono wako unakwenda kiulaini kabisa, ni hewa hii ambayo juu yake linaweza likapita pipa kubwa sana, lina watu 200 ndani na mizigo yao wamebeba, na pipa lenyewe limetengenezwa kwa vyuma, alafu watu wakawa wanasafiri kwenye anga taratibu. Akampigia mtu jamaa yake simu Ulaya, bwana, nategemea kufika huko saa 11 ya jioni, nisubiri Heathrow London, nakuja leo. Na kule watu wakakaa wanamsubiri, anakuja, anatoka Afrika. Ndege ile imezuiwa na nani iweze kutoka hapa Afrika ipite kwenye anga mpaka itue Ulaya salama, watu washuke, waonane, wasalimiane? Mwenyewe mwenye anga anasema ma yumsikuhunna illa arrahman, wallahi hakuna yoyote anayeizuia ile isipokuwa ni Rahmani ndo anaizuia. Wengine bado wanaweza wakabaki wameshangaa, huyo Mungu kaja lini? Maana kuna siku nilikuta ugomvi tena huo unatisha, kama muoga unaweza ukakimbia kwa kukimbia laana ya Mungu. Nilikuta ugomvi wa watu, Wanagombania msikiti, maana misikiti siku hizi inakuwa ina wenyewe, mara mapinduzi humo, kamati hii ivunjwe, hiyo haivunjwi, mutaondoka, hatuondoki. Kwa hiyo watu wanasema msikiti wetu sisi ndo tunastahiki, msikiti wetu huu tangu lini, huu msikiti wetu. Wengine wakasema huu msikiti bwana, mali ya Mungu, msikiti ukishajengwa unakuwa wa Mungu, sio wenu. Basi wale wanaosema wetu wanasema Mungu mlimuona lini kaja kupaka rangi humu? Lini kaleta zulia humu? Sisi ndo tumegharimika, tumetoa vyetu. Sasa mnamsimbulia hata huyo Mungu mwenyewe, na yeye anasema sadaka ya kusimbuliwa haitolei ujira. Sasa mtu anahesabu pesa zake alizotumia, mazulia alotandika, japo yeye kaletewa tu msaada ayaweke msikitini, anasema kaweka yeye, kwa hiyo yeye ndo anastahiki kuwa kiongozi. Kwa hiyo na dunia watu wanaiona ni yao, anga lao, ndege zao, meli zao, bahari zao, kila kitu kina mwenyewe. Lakini Allah anahoji vitu vya ndani kabisa. Ndiyo anga lenu, nani katengeneza hili anga? Ndege zenu mmetengeneza nyie viwandani, sasa mnatumia anga la nani kurushia ndege zenu? Kodi kiasi gani mnamlipa? Kwa nini zinaruka kwenye anga? Kipi kinachozifanya zielee kwenye anga? Ndo anachohoji. Anahoji Allah subhanahu wa ta'ala technical things, vitu vya kitaalamu. Kaifa banainaha, vipi tumeijenga? Au kuhusu ndege anasema man amsakahunna, nani kawazuia ndege au ndege zenu anayezizuia zibakie juu? Au bahari, walfulki allati tajri fil bahri bima yanfau nas, angalieni na majahazi, merikebu, vyombo vya majini vinavyopita baharini kwa ajili ya kukidhi mambo yanayowapa watu manufaa. Wanasafiri watu baharini kwa vitu vilivyotengenezwa kwa vyuma vizito, wakabeba abiria na mizigo na wakaenda masafa ya mbali kabisa baina ya bara na bara kwa kupitia kwenye maji. Kwa hiyo aliyeumba anahoji alichokifanya yeye kwenye alivyoviumba anga yake. Muliwezaje nyie kueleza vitu vyenu katika anga? Maji yake muliweza vipi nyinyi kupitisha vyombo vyenu kwenye maji yake? Na nini mnamlipa mkeshatumia maji? Mkeshavuka lile meli nye, wenye shirika la meli wanachao wanapata, watu wa bandari wanachao wanapata, mtengenezaji meli ile kauza kwa pesa nyingi sana. Mwenye maji, je, mnaeleza meli zenu mnamlipa nini? Kodi gani kwake inakwenda? Labda matusi na jeuri, halipwi hata shukurani, tunakushukuru haambiwi. Kwa hiyo hapo anauliza, anasema ndege wanaoruka angani, ma yumsikuhunna illa Rahman, hakuna anayewazuilia isipokuwa Rahman. Kwa hiyo katika anga baina ya mbingu na ardhi pana vitu vingi Allah kaweka, vina tabia, kazi, sifa tofauti tofauti. Ukitoka katika ardhi yetu hii masafa kadhaa juu ya ardhi, tabia yake ya hewa hii inatofautiana na kutoka hapo kuendelea tena. Usema kuna lithosphere, mesosphere, genosphere. Hizi spheres zinafanya kazi tofauti tofauti, na kila layer ina kazi yake muhimu zaidi maalum kwa ajili ya maslahi ya watu. Moja kubwa sana na muhimu sana ni ile ambayo tulizungumza jana kwenye aya za Suratu Abasa. Allah anasema kwamba anna sababna almaa sabba, sisi ndo tunaomwaga maji kwa kipimo kwa ajili ya faida yenu. Maji yale ambayo yanamwagika kutoka juu yanatoka hapa hapa ardhini. Qur'ani pia ndivyo inavyosema, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, yani wal arda ba'da dhalika dahaha, ardhi nayo baada ya kumaliza kufanya mambo ya mbinguni akaiviringa na ardhi Allah akaiweka katika hali ambayo munaiona sasa. Baada ya kuiweka ardhi pana yenye eneo kubwa, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, kutokana na hii ardhi akatoa maji yake, akatoa na mimea yake, ardhi ikawa ni yenye mimea.
Baadaye wakawekwa wanyama na wakawa wao wanategemea sana ardhi na maji yake. Mwisho ndo wakaja wanadamu. Kwa hiyo kaweka maji ya ardhi. Yale yanayotoka juu yanatoka wapi? Yale hayatoki huko mbinguni kwenye mbingu saba madhubuti. Maji ya mvua yanatoka hapa hapa ardhini. Ardhi ndo inayotoa maji yake. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kutumia hizi layer za anga za hewa hapa aliyouandaa muumbaji, kwamba panafanyika kitu hapa chini ardhini, lakini kutakuwa kuna tofauti ya air masses. Pressure zinakuwa tofauti kati ya maeneo ya ardhi moja. Mkandamizo wa air molecule katika eneo fulani utakuwa ni mwingi sana, air ya hapo nzito, na eneo jingine litakuwa lina mkandamizo mdogo kwa sababu air ya hapo nyepesi kidogo. Kwa patapatikana tofauti ya temperature. Wanasema watu wa sayansi kuna kanuni, the higher the temperature the lower the pressure, na kinyume chake, the lower the pressure the higher the temperature. Pahala kuna kwa mkandamizo mdogo, maana kuna temperature kubwa, na ikiwa temperature ni ndogo, pressure au mkandamizo unakuwa mkubwa. Kitu hichi ndo kinachosababisha movements of air force, air masses, yani ndo upepo unapatikana. Upepo ni kuondoka kwa air molecules kutoka eneo lenye mkandamizo mkubwa na ikakimbilia kwenye eneo lenye mkandamizo mdogo. Kwa hiyo panapatikana uvumaji wa upepo. Katika ardhi, maeneo yenye ukame, mukavu, mahala mukavu, mtakuwa mnapatikana vumbi. Watu watachoma misitu, moshi utatoka. Moshi huu utachukua na dust particles zile, unapanda juu. Kinachopelekea moshi upande juu ni upepo. Upepo huu unavuma kutoka huku kwenda huku, na huu unavuma kutoka huku kwenda huku. Unapokutana upepo huu unakuja huku na huu unakuja huku. Kitakachofanyika hapa, madam chini kuna ardhi, ulipokutana upepo utapanda juu. Ukipanda juu unachukua na zile takataka zote zilizopo hapo. Takataka hizi zinakwenda. Tabia ya kutoka hapa chini kwenda juu ni kwamba temperature inapungua kadiri unavyokwenda juu. Kwa hiyo kama hapa chini joto jingi, vilivyochukuliwa hapa vitakwenda mpaka pahala kwenye baridi kali. Baridi tabia yake hugandisha vitu. Kwa hiyo kama hapa paliondoka unyevu unyevu, ukachukua na vumbi, unyevu huu wenye vumbi ukifika pahala kwenye temperature ndogo lazima utafreeze, utaganda. Kwa hiyo katika anga pia Allah kaandaa utaratibu ayaweke hayo maji. Kwa hiyo wingu ni mkusanyiko wa takataka nyingi, moshi, vumbi na unyevu unyevu, yani umajimaji unakwenda juu. Pahala ambapo kutakuwa kuna temperature ndogo, lazima unyevu ule utaganda katika mfumo wa barafu. Kwa hiyo mfumo huu wa barafu, hapa kuna movement of winds na juu pia kuna movement of winds. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akasarifu mawingu yale kuyapeleka atakako kwa utaratibu huo. Na kama siku akiamua yamwagike yale maji yaje chini, basi hayaji yakashuka yote wingu zima moja kwa moja mpaka chini. Kuna utaratibu maalum, yanakuwa yanakuja kidogo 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 kiasi ya haja. Nani kayapanga haya? Na inakuwaje? Nani anasimamia ili iwe hivi na si vinginevyo? Wenye akili hapa ndo watajua kwamba haya mambo yana mwenyewe mwenye kusimamia. Maji ndo yale yale, tabia yake ndo ile ile, uzito wake ndo ule ule, yanapokuwa juu na yanapokuwa chini. Lakini mbona maji mazito hayakuwekwa kwenye chombo, hayako kwenye pipa, yakawa yanaelea angani? Kwa nini? Na kwa nini hivyo yakija chini hayaanguki yote kwa pamoja? Kwa sababu ya uzito wake. Kwa nini? Yanamwagika kidogo kidogo, lakini athari yake ndo unasikia Pakistan mafuriko, Amerika yanatokea mafuriko, Afrika yanatokea mafuriko kwa maji ambayo ni mengi yamemwagika kutoka juu. Nani anayefanya vitu hivi akasimamia vitu hivi? Bado jawabu inarudi kule kule, ni Rahmani mwenyewe ndo anayefanya hivi vitu. Basi haya mambo watu wanasoma katika vyuo vinavyotambulikana duniani, wakawa wao ndio wataalamu, alafu wao wakasema Mungu hakuna, kwa sababu akili zao haba, hawana akili ya kwamba wao wanajua vitu kama hivi, kisha wakasema havina mwenyewe, vipo vipo tu, vipo vipo vipi? Kwa hiyo angalieni ndege juu wanaporuka, Wakawa wako juu yenu, wako angani tu, wamestarehe. Ma yumsikuhunna, hakuna anayewazuia wale ndege, illa Rahman, isipokuwa Rahman. Ukiwauliza watu wa dunia watakupa hesabu nyingi za fizikia, watakupigia makadirio ya masala ya velocity na mengineyo, lakini velocity kaandaa nani? Gravity ni ya nani? Hayo mambo ambayo nyinyi mmeyajua, si mmegundua yapo, nani mwenyewe ndo swala. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili lazima awe ni mwenye kuogopa, amuogope Muumbaji. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaoweza kumwogopa Allah katika waja wake ni watu wenye elimu, lakini elimu ile yenye manufaa iliyosomwa kwa ajili ya kumtambua mwenyewe mwenye mali za ulimwengu huu. Innahu bikulli shay'in basir, huyo Bwana aliyemiliki mambo hayo, aliyeyafanya na anayeyasimamia, ndiye ambaye ana uwezo wa kuona kila kitu, kila kitu anaona. Pia alama za kimaumbile za kuzingatia alivyoviumba, kutujulisha sisi anajua kila kitu. Angalia pia uwezo wake katika viumbe aliowaumba. Tuchukulie hao hao ndege. Kuna ndege wale ambao kitaalamu wanaitwa night movers, ndege wanaoruka usiku. Ndege wanaoruka mchana ndo hawa tunawajua, akina kunguru na wengineo. Lakini kuna ndege wanaoruka usiku kama bundi. Wao usiku ndo wanatembea, ndio wanatafuta chakula. Mchana wanaingia kwenye majumba yao wakalala. Na uwezo wake yeye wa kuona mchana ni uwezo finyu, lakini usiku ndo anaona vizuri zaidi. Hapo pia uangalie maajabu, uangalie na taaluma. Wataalamu wa sayansi wanajua kuna vitu sijui infrared rays na light rays. Kuna rays hizi za mwangaza za kawaida ambazo ndo tunatumia sisi pia tukaweza kuona. Kwenye kiza hatuoni, lazima kuwe na nuru ndo tuone kwa macho yetu haya. Lakini kaumba Allah viumbe hawa hawa viumbe alioumba yeye, sio vitu vilivyotengenezwa kisayansi. Viumbe kaumba yeye, akawafanya pia kwa macho yao yale yale, usiku kwenye kiza ndo wanaona, mchana hawaoni. Anakufahamisha wewe jinsi alivyokuwa fundi na bingwa. Bundi usiku wa kiza na kuwe na mawingu, mvua inanyesha, yani uone hapo, wewe huoni kitu. Yeye anaweza kukaa juu ya mti, gogo la mnazi au mwembe, akamuona panya anayepita ardhini kwenye majani, na akashuka kutoka juu kwa spidi ya ajabu, akaona chakula changu leo ni kile, na akenda akamkamata popote alipo. Bundi anaruka yuko juu, panya anapita chini ardhini, yeye anaweza kushuka na akaja akamkamata usiku wa kiza. Wewe biashara hiyo huwezi kufanya, huiwezi. Kwa hiyo pana utaalamu umetumika. Ana uwezo gani unaomfanya huyu aone kwenye kiza na mimi nishindwe kuona kwenye kiza? Na yeye anayo macho na mimi ninayo macho, kwa nini mimi sioni yeye anaona? Sasa hapo ndo pa kujiuliza, nani kafanya haya? Bila shaka ana uwezo mkubwa. Sayansi ni ujanja tu ambao watu hutumia na Allah akawafikisha kugundua hizi siri za utaalamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaweza na wao kutengeneza vitu kama kamera zenye lens za aina tofauti tofauti za kuona mahala penye kiza, kwenye wingu jingi, na kamera za kuona mahala panapohitaji mwangaza, na wakakupa image ya kitu ikawa iko sahihi, kwa sababu wamejifunza kutokana na taaluma ya muumbaji mkubwa kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao wakaigiza vitu vyote ambavyo mwanadamu hutengeneza, basi ikajifunza kwa kutumia ile ruksa ya Allah aliyotoa. Afalam yanzuru, hawaangalii. Wanatuambia wanawachuoni kwamba katika Qur'ani muna masuala ya namna mbili. Katika Qur'ani kuna masuala ambayo watu huuliza kuwauliza mitume. Kwenye Qur'ani wamenukuliwa watu wa mitume walopita, wameuliza mitume wao, na watu wa mtume wetu huyu wamemuuliza mtume. Lakini masala ambayo watu huyauliza wakawauliza manabii, yako yaliyojibiwa na yako ambayo hayakujibiwa. Masala yaliyojibiwa Muradi tu lile suala Allah kakubali kulijibu, maana yake elimu yake kishakubali kuwapa viumbe. Watu watakapofanya research, experiments, observations, wanapata faida, watajifunza kitu kipya, maana Allah mwenyewe kataka hicho kitu watu wakijue. Lakini masala ambayo watu wameyauliza hayakujibiwa mpaka dunia itakwisha, hayo elimu yake watu hawawezi kuipata. Masala haya ya kawaida tu mengi wameuliza. Wayasalunaka anil jibali, elimu pia ya miamba watu wameuliza, wataalamu wa zama hizo, mtume yupo. Wewe unatuambia ardhi siku za mwisho itatetemeka, ikitetemeka hii milima itakuwa iko wapi? Faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie Mola wangu ataing'olea mbali hii milima. Ardhi lazima itatetemeka kama mwenyewe alivyosema, kwa sababu milima wakati huo itakuwa haipo. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, siku hiyo milima utaiona kwa kimo chake na umbo lake, utasema ndo vile ilivyo mizima. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini itakuwa inapita angani kama yanavyopita mawingu. Usishangae mlima Kilimanjaro, mlima Meru na mingineyo ikaondoka kabisa Tanzania, na wakaenda wakaiona watu walokuja kwa utalii, huu si mlima wa Kilimanjaro wa Tanzania? Ndiyo, lakini leo uko huku Ulaya. Kwa hiyo ardhi itatupa vitu vyake kama ilivyozungumza Qur'an, wa alqat ma fiha wa takhallat, itatupa vilivyopo ndani yake, ijiwache yenyewe tupu. Vitu vyote ambavyo vitakuwa sio asili ya ardhi, siku hiyo vitaondoka. Taaluma ya sayansi inatuambia kwamba ardhi ina uwezo wa kudhibiti vitu vyake ikiwemo na hewa, sababu ardhi iko katika umbile la mviringo, duara, kama tufi, kama mpira, na sisi tuko huku juu yake nje, na pamoja na vilivyoko huku juu yake ni hii hewa, hizo layers za hewa zote ni mali ya ardhi hii. Sasa zile layer za hewa zilizoko juu ya ardhi, tunaambiwa ardhi na mali zake inazunguka kwenye orbit kwa spidi ya ajabu kuliko chombo chochote alichotengeneza mwanadamu hapa. Spidi ya chombo unachokijua wewe kinakimbia sana, haipiti spidi ya ardhi kulizunguka jua. Sasa chombo hiki cha ardhi kinachozunguka kwa spidi, kwa nini hii hewa yake iliyoko nje isipotee kwa spidi? Yaani ardhi inazunguka pamoja na vitu vyake ilivyomiliki, inaenda navyo. Utaalamu huu wa nani? Aliyeiumba ardhi bado hujamjua. Kwa hiyo kitu kinachoiwezesha ardhi kumiliki vitu vyake wanasema ni force of gravity au gravitational force, nguvu ya gravity iliyoko katikati ya ardhi ambayo inaiwezesha ardhi kumiliki vitu vyake. Na ndio maana jani la mti likianguka linakuja chini, wewe ukidondoka kwenye poli za umeme unakuja chini, ukianguka kwenye ghorofa 18 unakuja chini. Kwamba hiyo ndo tabia ya ardhi kumiliki vitu vyake. Hii kitaalamu wanasema inabadilika kutokana na mazingira. Zamani dunia ilivyokuwa bado mpya, watu wake pia walikuwa wakubwa kama watu wa Adi ambao Allah anasema hajaumba tena watu wakubwa wa kimo kama hao, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Uko nyuma gravitational force ilikuwa kubwa, lakini wanasema kila siku zikienda gravity inapungua, inapungua. Miaka ya karine za karine ya 18 wanasema ilikuwa 10. Karine ya 19 wakasema iko 98.2. Sijui huku tunakoendea sasa hivi kama iko 90 ngapi. Ina maana kitu ambacho kilikuwa kingi kinapungua, ndo kinaenda hicho, kuna siku kitafika zero. Ikifika gravitational force zero, maana yake ardhi itapoteza uwezo wake wa kumiliki vitu vyake. Hiyo gravity ndo inokufanya wewe uchimbe msingi kwenye ardhi, uanze kuweka zege, matofali, unalipanga moja moja, kila moja linategemeana na jengine, uzito wake unaenda chini. Gravity hakuna, utaratibu huo utakuwa umetoweka. Juu ya ardhi hapatokaa jengo, hapatokaa mlima, hapatokaa mti, wewe pia utakuwa hupo. Kwa hiyo akisema angalieni, jifunzeni, ana maana pana sana. Kwa Kwa hiyo gravity itaondoka, ardhi itapoteza uwezo wa kumiliki vitu vyake, kila kitu kitakuwa unstable juu ya ardhi, itatetemeka sana, tena mtetemeko usiokuwa wa kawaida. Sasa hivi tuna experience matetemeko ya ardhi, lakini utaambiwa tetemeko limetokea kwenye mji wa Mexico, lilichukua 0.05 seconds, kidogo tu limetetemeka, lakini majumba ya ghorofa yanaanguka, watu wakakosa makazi, wengine wakapoteza maisha. Siku hiyo kutetemeka kwake ardhi inakuwa ni dunia nzima, ardhi yenyewe yote inatetemeka, na si kwa sekandi mbili, kwa muda mrefu sana itakuwa hivyo, kwa sababu uwezo wake wa kubaki vile ilivyowekwa itakuwa umetoweka. Kwa hiyo suala waliliuliza watu nyuma huko, unasema ardhi itatetemeka, hii milima itakuwa iko wapi? Naambia hii milima yenyewe wala kabisa itakuwa haipo hapo juu ya ardhi, kwa hiyo itatetemeka. Sayansi kadiri watu watakavyoingia deep kufanya research wataprove ilivyosema Qur'an ni kweli. Kwa hiyo waliuliza watu swala, limejibiwa swala, kama ndo wamepewa ruhusa wafanye uchunguzi na hiyo elimu wakapewa. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Swala watu wameuliza kumuuliza mtume wao, jawabu imekuja, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, waambie kwenye vitu viwili hivi kuna madhara na manufaa kwa ajili ya watu, lakini madhara yake makubwa sana kuliko manufaa. Watu watakapoingia ndani kufanya uchunguzi, kuvipeleleza vitu hivyo viwili, kamari na pombe, lazima watagundua madhara ni mengi kuliko faida, lazima. Kwa hiyo elimu watapata ya kutosha, kwa sababu suala limejibiwa. Masala ya aina hii ndiyo ambayo yanapamba ulimwengu, yamejaza volume za mabuku na tafiti walizozifanya wasomi kwenye vyuo mbalimbali ya masala yaliyojibiwa. Lakini kuna masala hayakujibiwa. Kwa mfano mfano mkubwa wa masala ambayo hayakujibiwa ni mifano miwili. Mfano mmoja, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama lini kitatia nanga, lini kitafika hapa duniani. Suala hili halikujibiwa kwa sababu Allah mwenyewe katika sura Taha kama tulivyosoma anasema inna saata atiyatun akadu ukhfiha, kiyama kinakuja, mkijiandaa msijiandae, mkifahamu msifahamu, mkaamini msiamini, lakini kiyama kinakuja. Nimekificha makusudi, akadu ukhfiha, nimekificha makusudi, sitaki suala hili nyinyi mjue, ili mufanye kwa uhuru hayo mnayotaka kufanya. Litujza kullu nafsin bima tasaa, na baada ya kufanya mtakachofanya, hiyo siku ya malipo ikifika, kila mtendaji alipwe alichokitenda. Kwa hiyo kiyama kimefichwa, ni fumbo. Watu bado wamedadisi mitume waliopita, mpaka huyu mtume wetu wa mwisho anaulizwa suala hilo. Mtume wetu sisi kaulizwa, kapewa jawabu, fima anta min dhikraha wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama lini kitatia nanga. Fima anta min dhikraha, wewe na kujua habari za kiyama wapi na wapi, inakuhusu nini? Si kazi yako. Kwa hiyo hapo hapakupatikana jawabu. Wacha wafanye research wataalamu wa dunia nzima, washirikiane taifa na taifa, na ikiwezekana wanadamu na majini, maana kote kuna wasomi huko, watafute kiyama lini, mwaka gani, saa ngapi kitakuja. Hilo suala halikujibiwa, hawawezi kupata elimu yake. Wao wako huru na wafanye tu watakavyo, mpaka mwenyewe atakapoamua ataleta hilo tukio. Aya nyingine kwenye sura ya 6, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama lini kitakuja. Qul innama ilmuha inda rabbi, waambie elimu ya jambo hili iko kwa Bwana wangu mwenyewe, ndo anayejua. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, hapana mwenye udhibiti wa wakati wa kuja kwa jambo hili ila yeye mwenyewe. Thaqulat fi samawati wal ardi, suala hili ni zito kujulikana kuanzia mbinguni, viumbe wa mbinguni hawajui, Wala hapa ardhini hakuna kiumbe wa ardhini anayejua. La ta'tikum illa baghtatan, wala hatutopewa ishara za utangulizi kwamba mna siku tatu kuanzia siku tatu kuanzia leo mna kiyama. Hamna, hakitakuja kwenu isipokuwa ghafla tu, bila ya kutarajia wala matayarisho. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuja kukuuliza wewe kama wewe ndo mdhamini wa hilo swala la kiyama. Qul innama ilmuha inda Allah, waambie elimu ya jambo hili iko kwa Allah mwenyewe. Walakina akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo swala la kiyama halikujibiwa, wacha tu wafanye uchunguzi wenyewe, lakini hawajui lini. Likija linakuja ghafla tu, kama ilivyokuja tsunami ya Indonesia. Na mahala pengine suala jingine lililoulizwa lisijibiwe ni suala la roho. Wayasalunaka ani ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, waambie roho ni katika mambo ya Mola wangu mwenyewe, siri yake hii. Na nyinyi msitake kujua kila kitu, nyinyi si wa kujua kila kitu, hamkupewa elimu isipokuwa kidogo sana. Wama utitum min alilmi, hamkupewa nyinyi katika elimu illa qalila, isipokuwa kidogo sana. Kwa hiyo si lazima mjue kila kitu. Haya mambo mengine hakutaka mwenyewe muyajue siri yake. Kwa hiyo na hili nalo watu wanafanya uchunguzi wa kutosha kutafiti roho ni nini, wanawezaje kuireplace ikitoka au kuidhibiti isitoke. Lakini suala hilo ni muhali, kwa sababu tena hapo watu itakuwa wamepindukia kiwango, wakipewa hiyo watazidi jeuri. Kwa hiyo hiyo hakuna anayejua. Wanajitahidi sana watu, lakini hili kwa sababu mwenyewe hakutaka tujue, litaendelea kubaki halijulikani mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna masuala ya namna hizo mbili. Hili la kuangalia namna gani ndege wanaruka, mbona kajibu, mbona katoa ruksa, fanyeni uchunguzi muangalie. Kwa hiyo masala ya kufanya uchunguzi, Allah mwenyewe mwenye ulimwengu karuhusu, chunguzeni, someni, fanyeni tafiti, na faida inapatikana. Mashallah, watu wakaongeza maarifa ya elimu na wakaweza kugundua mambo mbalimbali ya kuwarahisishia maisha. Awalam yarau ila tairi fawqahum, hawaangalii ndege juu yao, safatin, wanazikunjua mbawa zao, wayakbidna, alafu wanazikunja, wanakunjua wakakunja, wanakunjua wakakunja, wanaruka. Bukhari 25. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuia wale wakaweza kufanya hivyo kupita angani isipokuwa mwingi wa rehema mwenyewe. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye Allah anaona kila kitu. Aya 20 nasema, amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani huyu ambaye ni mlinzi kwenu? Jundun au jundiyun ni askari. Kwa mfano watu sisi hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majeshi yetu ni majeshi ya jamhuri, majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana responsibility ya kulinda nchi katika mipaka yake dhidi ya shari ya uadui wa nje ya nchi. Kwa hiyo na nyinyi mnajisikia kama mko duniani ni kwenu, hamtopenda kuona kwamba nyinyi mnaweza mkapata external tension, pressure ya nje, bughudha kutoka nje. Basi lindeni dunia yenu ibakie kama mnavyotaka wenyewe. Pia challenge nyingine kwa watu, muumbaji anatoa, amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani nyinyi wanadamu hapo ardhini muliyemfanya nyinyi ni mlinzi wenu, jeshi lenu la kulinda mipaka yenu ya hiyo ardhi isiingiliwe na nguvu za nje hapo duniani, musitaaradhiwe na yoyote yule akaja akawatoa kwenye yale mnayoyataka. Nani anayewalinda hapo ardhini? Yansurukum, atakayekupeni nyinyi nusra, akakuhifadhini, akakulindeni, min duni rahmani, asiyekuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na hapa napo pana hadithi kubwa sana pevu. Nyinyi mnamtegemea nani anayekulindeni, anayekuhifadhini mukiwa ardhini munaishi?
Huyo kwa kumtegemea kwenu muwe na tamaa kuwa atakulindeni na lolote hata linalotoka kwa Mungu. Nani anaye uwezo huo? Suala zito nalo vile vile. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani kwenu nyinyi ambaye ni mlinzi, yansurukum, anayekunusuruni, min duni rahman, asiyekuwa Allah. Lakini Allah yeye aache kukulindeni na nyinyi wenyewe mumtegemee mwingine wa kukulindeni na shari ambayo itatoka mbali na ardhi kuja ardhini. Swala hili nalo ni zito kwa mtu mwenye kulifahamu. Inil kafiruna illa fi ghurur. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman. Nani anayekulindeni? Ni jeshi gani, askari gani anayekulindeni na shari inayotoka kwa Rahmani, bila yeye Rahmani kukulindeni? Makafiri wako katika kujidanganya tu. Inil kafiruna illa fi ghurur, makafiri wako katika kujidanganya tu. Hapa napo tuangalie